Ehe, mwanangu, niambie. Umeniambia kuna jambo unataka kuniambia. Ni jambo gani hilo?
Mama, hivi huyu mwanao Jose ana matatizo gani? Mbona simuelewi?
Humuelewi tena kivipi mwanangu? Kwani mmegombana?
Kusema kweli mama, mimi simuelewi kabisa. Hivi ana mpango gani kuhusu swala la kuoa?
Mwanangu, unadhani mimi ndo naelewa basi? Yaani kwenye hilo swala nimeongea mpaka nimechoka. Yaani nimeimba naye mpaka imekuwa kama wimbo. Lakini sioni akitekeleza kitu chochote na sijui shida itakuwa ni nini.
Yaani mama, kweli ananipa wasiwasi. Hivi unajua tunaweza tukadhani tuna kijana humu ndani, kumbe tuna mke wa mtu huko mtaani.
Dorini mwanangu, embu acha kuzungumza maneno ya hovyo kwa kaka yako. Yule ni kaka yako na unapaswa kumheshimu. Hata kama amechelewa kuoa, hupaswi kuzungumza hivyo.
Mama, unaweza ukaona kama anazungumza maneno ya ovyo, lakini naomba hiki ninachokizungumza ukitilie maanani. Kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika. Na mimi nimesema hivyo kwa sababu sijai kumuona mwanao akiwa na mwanamke yoyote au hata nikasikia fununu kwamba anatoka na mtu fulani. Ndio maana nimezungumza hivyo mama. Inawezekana ni mke wa mtu huko mtaani, sisi tunategemea tuna kijana wa nguvu hapa nyumbani.
Dorini mwanangu, naona unavuka mipaka kabisa. Embu achana nao mambo.
Mama, sio kwamba anavuka mpaka. Hivi wewe umezungumza naye mara ngapi kuhusu swala la kuoa, lakini mpaka leo bado tu yupo na ametulia. Yaani umeweza kuzungumza naye kabla hata nikiwa sijui form 2 mpaka leo nimemaliza chuo mpaka mimi namshinda tayari na boyfriend wangu, lakini yeye katulia tu. Kweli mama, tusiongee? Wewe huoni kama ni ajabu mama?
Naona umekazia sana. Sasa unataka mimi nifanyeje?
Kwa ushauri uzuri hapo mama, naomba umpigie simu sasa hivi, mwambie weekend hii aje na girlfriend wake na mimi nitakuja na boyfriend wangu. Hapo ndo utakuwa umemnyoosha. Kama anaye huko anamficha tutajua, kama hana tutajua pia.
Dorini. Okay, basi sawa, nitampigia baadaye.
Baadaye tena mpigie sasa hivi mama, we mpigie sasa hivi hapa nisikie anasema nini, mpigie.
We mtoto, siku hizi umeota mapembe? Embu acha kunipelekesha. Kwanza alinipigia jana akaniambia atakuja hapa kusalimia. Kwa hiyo akifika tu nitaongea naye kuhusu hilo swala.
Basi sawa mama. Akifika akinikuta tu, kama usipomwambia mimi nitalianzisha mwenyewe.
Karibu sana mwanangu. Unaendeleaje Jose?
Asante sana mama, nishakaribia. Mi naendelea vizuri mamangu, sijui nyie.
Sisi hatujambo mwanangu, tunamshukuru Mungu. Dorini mwanangu, mbona umsalimii kakaako?
Shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu Dorin, hujambo?
Si jambo. Hivi kaka, una mpango gani kuhusu swala la kuoa?
Hivi Dorini mwanangu, una shida gani wewe? Si usubiri kwanza hata kakaako apumue.
Atapumua akioa. Kwa sasa tunataka kujua ana mpango gani kuhusu swala la kuoa, au kama yeye ni mke wa mtu aseme.
Dorini mdogo wangu, naomba tuheshimiane tafadhali.
Yaani mimi siwezi nikakuheshimu wakati hutaki kuoa.
Jose mwanangu, achana na dada yako, maana akili zake anazijua mwenyewe.
Aha, kumbe mama wewe ndio unayempa bichwa. Laiti kama ungekuwa unamsimamia vizuri na unamwekea mikazo, angekuwa tayari ameshaoa. Ona kama sasa hivi hapa tunamuhimiza, tunampa maneno ya kumfanya ashawishike, wewe unaanza kumtetea. Unadhani kwa staili hiyo ataoa?
Hivi Dorini mdogo wangu, mbona unaka mdomo sana wewe?
Yaani hata useme nina kamdomo, sitaacha kukuambia ukweli, kwa sababu haiwezekani na ukubwa wako wote huo huna hata mwanamke wa kusingiziwa. Mimi lazima nikuambie ukweli wako.
Naombeni wote mtulie na mnisikilize kwa makini. Sasa ni hivi, naomba wikendi hii kila mmoja wenu aje na mpenzi wake hapa. Sitaki maelezo katika hilo. Nataka kila mmoja aje na mtu wake hapa.
Lakini mama, mi bado sijajipanga.
Haya, ona sasa, unaona nilichokuwa namaanisha mama?
Dorini, tafadhali naomba ufunge bakuli lako. Jose mwanangu, naomba hiyo weekend hakikisha unakuja hapa na mpenzi wako. Hata kama ni mbaya mwanangu, we njoo naye, nitampokea kwa mikono miwili.
Lakini mama yangu, kwa nini mnanilazimisha kufanya vitu ambavyo sijajipanga navyo kwa sasa? Swala la kuoa sio swala la kulazimishana. Hii inahitaji kujipanga mama.
Sio kwamba nakulazimisha ufunge naye ndoa mwanangu. Huyo huyo ulipo naye kwenye mahusiano ndo nataka nimfahamu. Alafu kingine, siku hiyo hiyo na ndugu yako hapa Dorini atakuja na mpenzi wake hapa. Kwa hiyo mtatambulishana wote kwa pamoja na mtafahamiana.
Ha, we mama, unasema boyfriend? Huyo kwangu ni mume mtarajiwa.
Mwanangu, unaona majigambo ya ndugu yako, lakini we mlete tu ya kwako, hata usijali, nitampokea vizuri tu. Sawa mwanangu?
Basi sawa mama, mi nitakuja naye.
Wow, karibu sana mwanangu, karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante mom, nishakaribia.
Mama, umemwona mume wangu alivyo handsome boy lakini?
Ni kweli kabisa mwanangu, yaani hapo umepata bonge la mume. Ehe, niambie kijana wangu, unaitwa nani?
Mi naitwa Henry mom.
Oh, Henry, karibu sana mwanangu. Jisikie free kabisa. Ehe, hebu niambie mwanangu, unajishughulisha na kazi gani?
Mi ni IT na ni haka mzuri sana mama.
Hongera sana mwanangu, nasikia hiyo kazi ina hela sana. Jitahidi ili uweze kumtunza binti yangu.
Don't worry mom, kila kitu kitaenda sawa. Zatangia juzi mama, mnaendeleaje?
Salama mwanangu, karibuni sana. Asante sana mama. Kwa kweli mwanangu Jose, leo umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana mwanangu. Nina furaha kuona girlfriend wako amefika katika nyumba yangu. Hongera sana mwanangu na karibuni sana.
We mama wewe, Mungu anakuona ujue.
Sasa mwanangu Doreen, kinachokufanya ugune ni nini? Alafu hiyo tabia yako mbaya ya kuingilia mazungumzo yangu na kaka yako umeitoa wapi?
Mama, sio kwamba napenda kuingilia mazungumzo yenu, lakini nataka kujua kilichokufurahisha hapo wewe ni kipi?
Jamani we mtoto una mambo. Mimi nimefurahia kaka yako kumleta girlfriend wake hapa nyumbani. Sasa kuna ubaya mimi kufurahia jambo zuri kama hilo?
Yaani mimi sioni hata cha kukufurahisha hapo mama. Maana girlfriend mwenyewe utadhani kaenda kumuokota huko kwa wadada wanaojiuza.
Doreen mdogo wangu, naomba umheshimu wifi yako.
Kaka, ingekuwa ni wewe ungeweza kumheshimu mtu amekaa kikahaba kahaba namna hiyo? Tena girlfriend mwenyewe anaonyesha kabisa hakupendi. Kuna kitu anavizia kwako.
Jamani we dada, hivi kwani tunafahamiana? Mbona unanitupia maneno ya ajabu kiasi hicho?
Huyo vipi? Tufahamiane ili iweje? Kwanza hata nikikufahamu unaweza kunisaidia nini kwenye maisha yangu wewe?
Vizuri sana. Kama vile ambavyo unifahamu mimi, ndivyo hivyo hivyo usivyomfahamu huyo boyfriend wako.
Wewe, tena uishie hapo hapo. Huyu unayemwongelea sio boyfriend wangu, ni mume wangu mtarajiwa.
Pole yako. Laiti kama ungejua huyo unayesema ni mume wako mtarajiwa ni mume wa mtu, usingenyanyua domo lako kuropoka.
Wewe mwanamke kahaba unasema nini?
Basi acha nikupe ukweli kama hujui lolote kuhusu huyu mwanaume. Mama, huyu Henry mimi nafahamiana naye vizuri. Ni mume wa rafiki yangu. Na tangia amefunga ndoa hana hata mwezi. Nashangaa kumuona hapa tena anachumbia mwanamke mwingine. Na huyu najaribu kumweleza ukweli ananichongolea mdomo. Huyu ni mume wa mtu.
Lucy, pigo gani hizo? Mbona tunaharibiana sasa?
Kweli unachekesha. Kwa hiyo nadhani nitakubali usaliti ndoa yako wakati mke wako ni rafiki yangu?
Henry kipenzi, hebu thibitisha mbele ya mama kwamba huyu kahaba anadanganya. Please, ongea ukweli mbele ya mama. Huyu naona anataka kuniaibisha.
Nisamehe sana Doreen. Ni kweli haya yote yanayozungumzwa ni ya kweli. Ni kweli mimi ni mume wa rafiki yake. Nisamehe sana kwa kukupotezea muda wako.
Henry kipenzi changu, unajua ninavyokupenda. Naomba ukanushe hizi taarifa kwamba ni za uongo. Tafadhali usiniaibishe mbele ya wazazi.
Ewe KING'ANG'A mkalia dole, tulia. Unang'ang'ania nini sasa? Acha kulazimisha penzi. Si ushaambiwa huyu ni mume wa mtu. Tulia, si ulikuwa unachongesha mdomo? Ulikuwa unauchonga mdomo. Haya. Kiko wapi?
Mimi ni